Mtazamaji, mwenyekiti wa IEBC Erastus Ethekon amepuuzilia mbali madai kuwa afisa mkuu mtendaji wa tume hiyo Marjan Hussein Marjan alitimuliwa kwa kufanya makosa afisini kama inavyodaiwa. Ethekon vile vile anasema kuwa hakuna maamuzi makubwa kuhusu uchaguzi mkuu ujao ambayo yamefanywa. Ibrahim Karanja anaarifu zaidi.
Kutimuliwa ghafla kutoka afisini kwa afisa mkuu mtendaji wa IEBC Marjan Hussein Marjan Jumanne jioni kumeiweka tume ya uchaguzi na mipaka nchini IEBC kwenye kurunzi, huku macho ya Wakenya yakielekezewa kinachojiri ndani ya jengo la Anniversary miezi 17 kabla ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2027.
And joining in the spirit.
Kupitia taarifa, IEBC ilisema kuwa ilikubaliana na Marjan kujiondoa. Ile inabainika kuwa huko si kujiondoa kwa kupenda, bali ni kutimuliwa, labda kutokana na msururu wa maamuzi ya Marjan alipokuwa ofisini. Hata hivyo, mwenyekiti wa tume hiyo Erastus Ethekon anang'ang'ana kuficha kinachoonekana kuwa wazi.
We really do not have much to discuss about this mathematics because we also hear so much from the press, but whether I wish to confirm that it's not factual. We have not yet discussed and approved procurement of technology that we will use in 2027.
Ethekon anasema kuwa IEBC bado haijafikia mahala pa kujadili zabuni zozote za uchaguzi, ziwe ni za teknolojia ama kitu kingine. Ila ni kweli kuwa zabuni ya kampuni ya teknolojia ya Smartmatic iliongezewa muda. Smartmatic ilikuwa imepewa zabuni ikitarajiwa kufanikisha usajili wa wapiga kura, kuwatambua wapiga kura, usajili wa wagombea na kusafirisha matokeo, ila zabuni yao ilikuwa ikamilike mwezi Septemba mwaka jana, na IEBC chini ya Marjan ikaendeleza zabuni hiyo kwa kile kinachodaiwa na wandani kuwa haja ya kuendeleza usajili wa wapiga kura. Hata hivyo, japo majukumu ya usimamizi wa ununuzi upo chini ya afisi ya afisa mkuu mtendaji, kulihitajika mamlaka ya tume kabla ya bajeti yoyote kutumika kuendeleza zabuni hiyo na kabla ya ununuzi kufanyika. Wakati hili likifanyika, tume halikuwepo.
One of our responsibility is to ensure that to oversee and to ensure that the procurement of critical election materials is done, and is done within the four corners of the law. And the way in which we work is we discuss with our technical teams and they submit to us proposals, we examine them, and at the policy level we approve the manner in which, for example, technology is going to be procured.
Going to speak to media.
Kutimuliwa kwa Marjan sasa kukimweka kwenye orodha ya watangulizi wake Ezra Chiloba na James Oswago waliotimuliwa baada ya kashfa mbalimbali, japo Ethekon anamuondolea Marjan doa.
We shouldn't invent things that are not there to try and character assassinate or malign him.
Vilevile macho pia ataelekezewa atakayechukua usukani baada ya Marjan, ikizingatiwa kuwa joto la kisiasa nchini haswa kutoka kwa wapinzani. Ibrahim Karanja, NTV.